Ukiangalia warm up kuelekea mechi hii, tumecheza vizuri kule Mwanza. Ilikuwa mechi ya kwanza kwa mwalimu Pablo, competitive game yake ya kwanza, na hii itakuwa mechi yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum ya kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika tu kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla inabadilika. Ushindi ni kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ni kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Ndio maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua, kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana kaamua kuja. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Alisema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii na kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu, ni vipi ambao tutakuwa tunacheza. So maswali yote kuhusu technical mpe mwalimu, but kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia, na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round Confederation Cup. So kama kuna maswali mengine,
Jamani, maswali kuelekea kwenye hilo mchezo huo. Lakini sasa usisahau swala la tiketi na utaratibu mzima wa tiketi uko vipi?
labda ningetoa ufafanuzi. Tangu jana tulianza kuuza tiketi mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika bei za tiketi zinajulikana. Tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza ukaja kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo kisaikolojia, kimorali. Mpira inachezwa na watu na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari, na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Maana ningependa washabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu.